Ya, karibu sana mtazamaji popote ulipo, tupo tena kwa mara nyingine. Kumbuka hii ni Habari 254, ni Habari 254 michezoni, na kubwa zaidi tunatoa ushirikiano mkuu pamoja na wenzetu katika studio zetu hapa Malindi, kwa maana Fresh Podcast, tukiwa tunazungumza masala ya mchezo wa soka na vigogo ambao kwa hakika wamebobea katika mchezo husika. Leo hii tunabahatika hata hivyo kuwa na kocha wa siku nyingi, kwa maana Rishadi Shedu amekuwepo kwa miaka na mikaka, timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars all levels, tunazungumzia vilabu mbalimbali, unakumbuka wakati wa KCB na kadhalika, lakini zaidi ya yote atatueleza kwa sasa anajihusisha na nini hapa Malindi, manake tumetua Malindi kwa ajili ya kuweza kusemezana naye. Niite Bonga Boli, Michael Were Mhusia, na bila shaka kumbuka kusubscribe kwenye social media platform zetu. Ingia kwenye YouTube, make sure umesubscribe Fresh Podcast, Habari 254 pamoja na Bonga Tube Media katika taratibu za kuweza kupata madini ya mchezo wa mpira wa miguu. Karibu sana coaches.
Nashukuru sana.
Tupo Malindi coach.
Naam, mnakaribishwa kabisa.
Inakuwaje sasa katika mazingira haya sasa?
Nashukuru tuko vizuri, tuendelea vizuri na mpira wachezwa vizuri huku, ona vijana wapo, ona, so ni ile njia ya kuwakuza taratibu, sinaona, because kitu kimoja kile kimeturudisha chini kidogo hapa Malindi ni klabu zetu mbili zilikuwa ziko Division 1. Tulikuwa tuna hamu sana kuona hizo timu mbili zikiweza kufika wapi kwenye Premier League huko, because walikuwa wametupa mwongozo mzuri na vijana wetu walikuwa washaona hapa kuna nafasi, sinaona. So wachezaji wengi wangeweza kukuzika kwa sababu ya hizo timu, lakini kwa bahati mbaya hizo timu mwaka jana hazijafanya vizuri mpaka zimedrop huku chini kabisa. Moja hata imekufa kabisa, Young Bulls ambayo ilikuwa na matumaini makubwa ya wakazi wa Malindi, sinaona.
Aha. Aha.
So saizi tunajaribu kung'ang'ana hizi timu zingine nazo ndio bado ziko ma regional nini. Sasa kama kutatokea kwa, na nafikiri hizo zote mbili sababu zao za kuteremka ni fedha, finance.
Finance. Coach, unapotaja Malindi, kulikuwepo na timu hapa Alaska ya Malindi miaka ya nyuma ikicheza ligi kuu taifa, na tangu ishuke ikayeyuka mpaka leo ni takriban zaidi ya miaka 30.
Naam, ndio, naam, ndio. Na actually wajua hiyo ukiangalia Alaskan ilikuwa watu wanapenda mpira na roho zao za. Kulikuwa kuna mtu anaitwa Doza.
Doza.
Na kulikuwa na mtu anaitwa Said Bakshweni ambaye alikuwa ni mchezaji mpira yeye mwenyewe, kisha ndio akawa chairman. And then kulikuwa kuna Saidi. So hao watu watatu walikuwa wanajiweza kifedha, sinaona, because Doza alikuwa anasimamia fleet of cars, sinaona, ambazo walikuwa wakipata wageni kutoka nje, sinaona, wanakuja directly kutoka Italy. So alikuwa tuna basi ya maana ya kwenda game za away. And then huyo Bakshwen alikuwa ni mtu anajiweza, alikuwa akilipa karibu mishahara on time, sinaona, vizuri kabisa. That's why unaona timu ilikuwa ina perform vizuri na iliweza kuleta wachezaji kutoka across the country. Wachezaji walikuwa wanatoka kutoka hata Western, wachezaji wametoka Thika, wachezaji wametoka Nairobi, wachezaji wametoka Mombasa na baadhi wazuri kabisa wa hapa Malindi, sinaona. So tuliweza kuweka combination moja kubwa kweli kweli, sinaona, ambayo ikaweza kufanya vizuri, na immediately tu walianza mzozo baina yao wenyewe, timu ikafa. So mpaka leo hakuna timu nyingine imeweza kuja ku replace Alaskan. Timu zote zinafika Division 1 zinakamalizikia hapo. So sisi bado tunaomba, sisi tumerudi huku kwa sababu ya hiyo, ku make sure hii talent isipotee. Because hata hiyo Alaskan kitambo wachezaji wengi wa Malindi wamecheza klabu za nje, so ni mmoja mmoja tu ajiamini, labda ana mjomba yuko Nairobi, aende kule apate klabu acheze, lakini kwa vile haonekani hizi timu, because kama hutafika nationwide, sinaona, ni vigumu sana we kuonekana kwa Division 1 na huku kwengine chini, lakini ukifika nationwide, because three quarter of the time wacheza kwa zile stadium ambazo timu za Premier League zacheza, sinaona. So makocha wanaenda one hour kabla game, sinaona. So mtu atakuwa pale, iko official wengine labda walienda mapema, sasa hii timu iko mchezaji mmoja hapana mchezo hapa na pale, then atamforce yule kocha wake game maybe ya pili akuje mapema ajaribu kuangalia Kusikia nini. So unaona recruitment nyingi, wachezaji wa nationwide walikuwa wanaingia Premier League kwa sababu ya hiyo. So this is an area that lazima tujaribu kuzisupport hizi timu zetu ziweze kufika that level, both in schools na clubs.
Muhimu sana. Hii Alaska ni ya Malindi.
Naam.
Huu uwanja ulikuwa ni wa nani? Maanake mpaka leo inakuwaje?
Wajua Alaskan kwanza tulianza Cleopatra pale.
Oh, Cleopatra.
Hapo ndio ilikuwa game ya home, first leg ilikuwa kwa hapo. Sinaona?
90 what?
Kuanzia 94 I think. Sinaona? Sinaona? Ilikuwa ni kiwanja kimoja kina mawe mawe, yani hata ukiangalia timu zilikuwa zikija zikiangalia kiwanja zinavunjika moyo. Kisha kiwanja iko katikati ya manyumba, yani sinaona, yani ni mtaani, boli ikipigwa kidogo inaenda kwa hizo manyumba.
Ni mtaa kabisa.
So mpaka mtu akimbie mbio. Na zamani kulikuwa kuna mipira mingi, unaweza kuta mpira zimekuja, kila timu labda imebeba mpira moja ama mpira mbili, sinaona. So inakaa, sinaona. So hata ziko timu zile zilikuwa zikiwa kabla tujawafunga walikuwa wanapoteza time na kupiga mipira huko mbalimbali, ile time ishe, yani tukiwa under pressure, sinaona. So ilikuwa ni tabu, lakini sasa tulipohamia hii kiwanja ingine, sinaona, ambayo ilikuwa ni kiwanja cha mtu, lakini kwa vile Bakshoni ni mtu anajulikana hii Malindi, akaweza kuzungumza na huyo akamkubalia, akatengeneza hiyo fence hiyo ya mabati, sinaona, na kiwanja kilikuwa tu kizuri kabisa, sinaona, tukaanza kucheza na timu ilikuwa ikiingiza pesa mingi. Ukiangalia hizo siku hizo games zilikuwa zinajaa kupita kiasi, timu ilikuwa supported na watu wa Malindi na nguvu zote, that's why pia iliweza kufanya vizuri.
Uwanja huku mpaka leo.
Imagine mpaka leo, yani ni kitu kimoja mimi nashangazwa sana nikiimagine hii Coast ni watu wa kimpira, ni watu wa football kabisa. Yani ukiangalia tangu miaka na miaka, football ndio kitu kinapendwa kushinda kila aina ya sports, sinaona. And then kukosa kiwanja kutoka all the way from Mombasa to Lamu, yani inatushangaza. Yani tunaangalia sasa, hata tulitegemea okay, government kubwa maybe imeshindwa. Sasa pia tuna magavana, how come tunaweza shindwa kufanya kitu kama hiyo?
Kuna kaunti inakuwaje sasa?
Kila siku ni story. Alikuwa kwa gavana mwingine, ikawa stadium inafikiriwa ya Mombasa, kila siku itatengenezwa, itafanywa nini. So unaona kama sasa watu kama Bandari wa kutengeneza ile stadium yao, ingekuwa tao sasa maybe hata game zingine za home wangekuwa wanachezea nje, sinaona, because of lack of hiyo viwanja. So viwanja zinaleta motivation, because hata ikija kiwanja kama hiyo, hizi timu za mayouth zitakuwa better because zitaanza kutaka kucheza hapo, and then zitakuwa zinaona magame, because ziko magame watu watajua tukipeleka game Malindi, unaona. So unaona hizi timu hata za Nairobi zacheza away Kakamega huko home, yani game yao ya home wanaipeleka Kakamega because wanajua watapata pesa zaidi, watu wanaingia wengi.
Yeah. Oh, revenue iko mashinani.
Yes, iko because watu huko wanapenda mpira, ni hawajaona.
Yeah.
Wewe imagine mtu ni supporter maybe wa Gor Mahia na FC na hajawaona hata siku moja, so akisikia wanakuja kucheza hapo afikiri itakuwaje, sinaona, because hizo ni timu kubwa zinapendwa na kila aina ya watu, si ya kikabila, sinaona, watu wote.
Wanakimbia lazima.
Ona, kuna hao hata una wachezaji wangapi wa Coast wamecheza FC, wangapi wamecheza Gor Mahia, sinaona. So ni watu wana pull, ona, crowd ya kila aina ya watu, sinaona. So sisi twaomba kama tunataka kweli maendeleo, then kuwe na kiwanja hapa ambayo itakata sports zote.
Muhimu sana. Kuna wakati Alaska nilikuwa inateremshwa, lakini ukafanya miujiza ya kipekee kuwarudisha kwenye ligi.
Naam. Alaska walikuwa kwa last ka ligi mingi wachukua, walikuwa kuna point 7 peke yake, 22.
Teams ngapi?
Wewe imagine walikuwa 22 out of 22 wako last, wana point 7. Sinaona, nikaja nikawachukua Sheikh Twair ndio alikuwa kwa coach hapo. Sinaona, because kwanza walikuwa na Johnson, ule alitoka Gor Mahia akaja hapo, lakini kamshinda kabisa team because yeye ndio alianza nao akaona hizo point 7.
Oh, Johnson, yes.
Sinaona, coach Twair akaja kuwasaidia, lakini alipokuja Sheikh Twair alikuwa ameitwa pia tena national team. So akani approach akaambia fanya hivi, njoo tusaidiane na wewe hapa, because hizo nilikuwa sina team. So because mimi nilikuwa KTM, sinaona, na KTM ikavunja team, so nikawa niko free. So nikajoin Alaska. Sinaona, tukaenda nao game yangu ya kwanza tulienda na Eldoret. Sinaona, tukawa tunacheza na Eldoret KCC na then tunacheza na nani? Kitale. Eldoret KCC tukaenda draw 2-2, ona, then Kitale tukawapiga 1-0. So tukapata point 3, enzi hizo ni point hivyo. Lakini tuliporudi Tulikuwa tujui kitu inaitwa lose. Sinaona timu ilishika because tulichukua wachezaji kama saba wale walikuwa nao KTM. Tukaja tukaongezea na wale walikuwa pale.
Kina nani hawa?
Hao saba ilikuwa ni Agai Azande,
Agai Azande yupo mpaka kipa yule.
Robert Olang, ona huyu aitwa nani? Kimani, sasa John Odhiambo, Baresi, sinaona Paul Oyuga, Sinaona.
Paul Oyuga.
So kulikuwa na kikosi and then tukaja tukachanganyika na wachezaji wa hapa ambao walikuwa wazuri, ambao walikuwa moja itwa Karaoke, kulikuwa na Rama, kulikuwa na Huseni, kulikuwa na Dick Munga. Sinaona. And then tukawa na Watanzania wawili, sinaona, kutoka Tanga na Dar es Salaam, mmoja aitwa Musa Kiwelu na huyo mwingine sijui kwa nini namsahau jina, alikuwa stopa. Unaona? Na Matano, Joseph Matano something kitu kama hiyo. So tulikuwa na kikosi ambacho kizuri, so tukakiunganisha kabisa na pamoja na wale wachezaji tuliowapata hapa, na kutoka Mombasa alikuwa kuna Jamal na Yahya na Islam Muhammad. Sinaona.
Paul Oyuga, John Boris Odhiambo nakumbuka akijumuishwa katika kikosi cha ilikuwa ni Fabish, eh?
Wote actually wachezaji wengi ambao nimewa coach ndio walienda huko, because unajua mimi nilikuwa national coach wa under 20.
From Alaska ni Malindi.
Tukaenda kucheza wapi? Sudan. Sinaona tulipokwenda Sudan Khartoum.
Khartoum huko.
Wao tuko kuna kikosi moja hatari ile hujaona. Kina Muiruri, kina Balala, sinaona kina huyu striker alikuwa na mashot shot, alikuwa Ulinzi, alikuwa KCC akaenda Ulinzi.
Ramadhan.
Amecheza national team pia kwa muda. Hiyo ya Fabish pia alikuweko.
Kwa sababu
Sinaona, and then yule wa Nzoia, yule alifunga siku ya Nigeria, aliyefariki.
ama Simiyu.
Au wote kina Chibila, Ken Simiyu, kina Chibinda.
Ken Simiyu. Alikuwa ni Ken ama Sami? Ken Simiyu.
So tuko kuna team. Sinaona kina Oscar Hashim, sinaona mambo hao wote tulikuwa nao. Sinaona. So tuko na kikosi, hapana mchezo. Tulipokwenda kucheza kule na kule kulikuwa kwa makochi wote wa zile timu walikuwa Wajerumani, wa Merreikh, wa Al Ahly, wa sijui timu gani, wote top 3 walikuwa kwenye wa Jerumani. So tulipokwenda kule tukacheza, referee alikuwa Mlibya, alitugusagusa kidogo, lakini tulikuwa tu taa ilizimwa mara 4 taa.
Taa hizo figisu figisu.
Juu ya pressure ile. Tulikuwa na kikosi, hapana mchezo. Sasa baada hapo wa ndege sijui Marada, watu wa Marada nini wakagoma. Sinaona walipogoma ikawa tutaketi Sudan for another 1 week mpaka hizo mgomo zishe. Sasa wale wakatuambia, wajua sisi hatuna nguvu ya kuwaweka hapa kwa sababu bajeti yetu mtakiwa mketi siku 5 tu mwe mshaondoka. So na nyinyi mlikuja 3 days kabla, so mna siku 2 tu. Sasa mkitaka sisi tuangalie, mkubali kucheza friendly match na hizi club zetu kubwa. Sinaona mcheze na hizi club zetu kubwa, then sasa ile pesa zitapatikana kwa gate tutawalipa kitu kidogo, sinaona, pamoja na kwa nini kukata hoteli na nini vitu kama hizo. Mimi nakwambia huwezi amini hizo timu vile tulizifanya. Yani tuliwachezea, yani ilikuwa ni ile kusaidiwa. Hii sasa ni timu ni top, ndio El Merreikh champion wenyewe na nini 1-1, ile nyingine 1-1, hiyo ya mwisho 0-0. Sinaona, yani watu walicheza mpira wale Wajerumani wali. Sasa ilipofika Novemba ikawa Eastern Central Senior ile kuangalia hapo.
Mwaka gani huo? Na kwa muhimu sana maana umenipa orodha hapa.
Sinaona, ona Eastern Central, sinaona hiyo sasa ni tukicheza na Sudan. Sinaona. So Eastern Central ilichezwa nafikiri ilikuwa hizo hizo ma 90 something hapa.
98, 97, 96.
Hapo. Sinaona. Sasa sisi walipokwenda kule walipocheza, yule Fabish akaambiwa umeleta wachezaji aina gani hawa? Sinaona ile timu ilikuja hapa ya watoto, hiyo ndio timu nataka uchukue, uamue tutengeneze national team kutoka hapo. Sinaona. Alipotoka huko baada ya Eastern Central isha, alidrop timu nzima kabakisha Musa Otieno peke yake. Ndio sasa akachukua wachezaji young, kina Osama, kina Muiruri, au wote, ona kina wote hizo wote au kina Ogweno, kina Mutie, sinaona kina Sharif, sinaona.
Tile Noguta, Tomo Ogweno, Saif,
So akachukua au mayanki wote, akawachukua yeye, sinaona, akawachukua hao wote.
Kina Onyiso, Kantono Ochieng.
Because alipokuja alinifuata paka mimi siku hiyo niko Shamia, niko Mombasa, niko Two Fishes Hotel, akaja paka huko.
Yeye mwenyewe in person akaniambia, bwana, mimi kule makochi wale wa hii timu walisema ulipeleka timu moja hatari sana. So mimi nitaka, so mimi hata nilikuwa siitwi national team sometimes, lakini during Fabisch every siku ya game nilikuwa natumiwa tikiti naenda huko. No, because aliniamini kabisa. So hata iko time national team ilikuwa inatakiwa iende Iran, sinaona, na German walikuwa kidogo na hawana uhusiano mzuri na Iran. So mimi ndio nilienda kama national coach Iran. Maana Fabisch anasema wewe ndio utaenda kama hiyo, na akanipatia wachezaji na akaniambia katika hao wachezaji wanaenda huko, nataka unichagulie wale unaona wanaweza ingia national team. So wale watacheza vizuri because tulikuwa tunacheza na Iran na Iran imequalify World Cup. Sinaona, so it was a very serious friendly match. Sinaona, so tukaenda hapo sasa, ndio tukaenda kina Uzisa au kina Polo Oyuga, kina Mtie, kina mchezaji mmoja, hao wachezaji wengine wasahau because walienda Maamerika kitambo, so wakucheza huku muda mrefu.
Oh, yeah.
Sinaona, so tukawa na kikosi cha kisawasawa, kina Otile na Oyuga, kina Fundi. Sinaona, tulikuwa na kikosi kina Ugusi, kina Amos, tulikuwa na kikosi kina huyu wa Tusker, alikuwa akiitwa nani wa Tusker, alikuwa kapteni wao Agunda marehemu.
Oh, marehemu Gunda.
Au wote tulienda nao, tuko na kikosi kizuri kabisa, sinaona. So baada ya hapo nikawachagua wachezaji wao sasa, kina Tilen, kina nani, kina nani, wote wakaingia national team na wakaenda German katika training, tambua wacheze na Nigeria.
Ni kikosi ambacho kilikuwa na mvuto wa kupigwa mfano. Ukiangalia usifu kazi yako hapa coach, umetembea kwingi mzee.
Naam. Naam.
Unakuangalia Pumwani Sportive, Barclays Bank, Maziwa, hiyo ni ma 87 huko, kuja kuangalia utalii, first leg ukawa nao hii, na hiyo utalii ilibeba ubingwa 97.
Naam.
Huko 96, alafu 97 wanakuja wanabeba ubingwa.
Wacha nikwambie, najua 7 mimi nilikuwa hapo, si ndio? So ona vile ilikuwa, unaona hizo timu zote. Unajua mimi nilicheza ball miaka kidogo sana. Actually jina langu kubwa sana ni kwa sababu ya coaching, not playing.
Ni coaching ya.
Because mimi niliitwa national team 1979. By 81 siko national team. Nilipata injury ya goti.
Oh.
Unajua zamani kulikuwa kuna madaktari. Ni surgeon tu wako huko. Yeye ndo anakutibu kifua, anakutibu tumbo, anakutibu kichwa, anafanya nini. Kulikuwa kuna ma specialist. Ona na mimi niligongwa na pikipiki goti.
Wapi huko?
Sinaona. Nairobi tu. Nikiwa tu camp. Hapo tulikuwa tunaenda Ghana. So Ghana ni
Ama kulikuwa na kuona mtu coach. Unajua pia hii pia mzee kosa maneno mzee.
Ila ina mambo mingi. Hii ya game ya hapa ndio nilikuweko, lakini ya kutravel hata walingoja wapo tu wakaenda zao, wakaona huyu jamaa sijui ni aje. Sinaona kumbe wajui nishapata accident. Zamani hakuna simu.
Ilikuwa street gani hiyo sasa? Ama ilikuwa mtaani?
Hapo tu majengo, wajua, wacha mimi mwenyewe nilijiletea hiyo shida.
Wewe majengo, ilikuwa tu majengo najua.
Hiyo pikipiki mimi ndio nilikuwa nataka kuinunua. Sasa nikamwambia yule jamaa ili nionekane yeye aketi nyuma, mimi nishikilie pale mbele nionekane napeleka. Sasa katika ile kona kwa chifu hapo, unaona kuna kama kabend. Sasa unajua mimi nilichukua hiyo bend kidogo kirefu. So iko gari ikawa inakuja. Katika ile kama kuhepa, nikashtukia nimepiga ile pavement, kisha mguu ikapiga chini.
Da. Na goti ndio soka kila kitu.
Ndio hapo. Sasa wao hata walienda hawajui nini ilifanyika mpaka waliporudi. Sinaona. So hizo ndio vitu zile. Sasa ikawa hiyo ndio ikafanya mimi nikaturn into coaching. Because sasa ilikuwa goti inajaa. Kila nikicheza tu game, siwezi cheza game moja. Zamani ilikuwa ni game mbili. Saturday Sunday. Nikicheza Saturday Sunday siwezi, goti inakuwa ishajaa. Sasa ndio nikaona mwisho nikaona hapana, wacha tu ile interest ya coaching pia ikaja, because kulikuwa hakuna makochi zamani, ilikuwa tu ni mtu tu mtaani ajitolee, twende kimbia arudi nini nini, si hana idea yote ya coaching. So kwa vile sisi tumecheza cheza, tumekochiwa na watu kidogo wana my ideas, sinaona, nikaona wacha nisaidie timu za mtaa. So unaona hizo timu zote zilikuwa si ati nalipwa ama nafanya nini, ni ile favor tu. Yani at least hao ni watu wa mtaani na wakochi Eastleigh, Pumwani, Barclays, Standard, hizo zote nilipitia pitia. Then serious team coaching sasa ni KTM niliporudi. Sasa nilirudi kama coach hapo.
KTM.
Na hiyo ilimaliza namba 7, lakini ni vile nilikuwa nimeenda Europe, nilikuwa nimeenda Hungary for 3 months coaching course.
Mwaka gani huo?
Hiyo 89 I think. Sinaona. So nilienda Hungary for 3 months. So nilipokwenda timu ilikuwa kwa namba 2 nikiondoka. Sinaona, tulikuwa tufanya uzuri kweli kweli. Unaona? Sasa nilipoondoka ikabaki hapo. And then Sheikh Twahir unajua alikuwa si mtu yuko pale saa zote because alikuwa national team pia. So iko time na hapatikani. So team inakuwa kuna ma team manager tu pale wanajiendesha wenyewe. Sinaona, so tukapoteza mapoint kama game mbili hivi. Mbili tulidraw, mbili tukalose.
Then ikatufanya chances zetu tukatoka karibu namba 4. Unaona, namba 5, lakini ilikuwa ni timu hiyo mwaka, ningekuweko na Sheikh Twahir tungekuweko pamoja, hiyo timu ingechukua hiyo kikombe kabisa.
Ya, una mataji mengi sana. Ukiangalia Mandela Cup kule Mozambique, naangalia pia Express kule Uganda, na Uganda wakati Express na KCC zilikuwa ni timu za kupigwa mfano.
Kabisa kabisa kabisa.
Wanapenda mpira Uganda.
Actually Uganda ni pale pamoja wameamini mpira kabisa, na kule timu ina train 365 days, si kama huku Kenya timu ikicheza leo kesho off. Kule hakuna off, yaani hata wachezaji wenyewe hawataki. So they train every day, wakicheza game baada ya game wako pale. And then kule wajua ni country ambayo ina mivua, sio na chakula kiko kingi, chakula cha bei rahisi, sinaona. So unakuta timu inashiba vizuri sana, na most of the time unakuta hizo lunch, breakfast, dinner wanaandaliwa na club, unaona. So wachezaji hawana njaa, sinaona, chakula kiko pale, wanakula vizuri, sinaona. Na the same na Tanzania. Tanzania club zao zote ziko kambi throughout the year, sinaona. So ball zao ziko juu, lakini hapa Kenya maisha nafikiri ni ngumu sana, unaona. Hata mtu kuna siku ya game saa ingine ni tabu, sinaona.
Ya, unanikumbusha Motcom 1992, 3, 4, 5, 97 hapo.
Wanakuja na Land Rover,
Wanakuja na Land Rover. Unakumbuka Land Rover?
si ndio?
Can you imagine traveling kwa Land Rover kutoka Kakamega mpaka Malindi?
Lakini iko siku 1980 tulicheza na Motcom wakiwa sasa kina Owade, kina Olang, sinaona Olang mkubwa Gabriel, sinaona mtu mzima alikuwa kwenye yule striker alikuwa kitwa nani, Litali.
Eh? Motcom MW. Eh. Yes. Ojitali. Eh.
Lakini wengine walikuwa kina Wekesa, kina nani, au watoto wadogo wadogo walitupeleka first half walipiga 3-0.
Hapa.
Tika sasa KTM tukaketi chini kama wachezaji senior pale, tukasema wazee hawa si watoto, hawa tu tulikuwa tunawachukulia ni watoto, washatuaibisha.
Othika eh. OKT eh. Eh.
Saizi ni man to man marking, kila mtu atembee na mtu wake. Huwezi imagine hiyo game tulishinda 4-3.
4-3.
Second half tulipiga hizo bao 4. Ona, tulizirudisha zote because hatukuwapatia time wapige hizo magame zao. Tulikuwa tumewadharau tukawacha wacheze, tukishtukia iko, tukishtukia iko.
Walikuwa na Chris Makoha ama nani? At that time.
Makoa ndio alikuwa coach. Na ilikuwa ni hao watoto wadogo kina Zimbo, kina nani, kina Waodembo, ona walikuwa ni wadogo wadogo tu, lakini wanacheza boli ile hatari sana.
Yeah, unajua anatoa watoto shuleni Kakamega High School. Msimbu.
Ona, so tumepitia life ya football as a player.
Ulinzi Stars umekuwepo Ulinzi Stars 2 3 ama 201.
Ulinzi sasa, Ulinzi actually kulikuwa na timu mbili kwa Premier League, Kahawa na Waterworks.
Nakumbuka Waterworks.
Ona sasa wale wakubwa wakaja wakasema hapana, wanataka timu moja. Sinaona, because pia Isiolo kulikuwa na timu, Navy kulikuwa na timu, na zote ziko nationwide nini, wakaona wana spend a lot of money, timu nyingi kwa wapi? Kwa ligi, so ziunganishwe. So walinichukua hapo kwanza.
Na kina Red Berets.
Red Berets ni polisi.
Ni polisi, nakumbuka ilikuwa na oh yeah.
Siku hiyo army ni army. Ilikuwa tu ni Kahawa, sinaona wale timu zilikuwa zimejijenga, Kahawa, Navy, Waterworks na ile ya Isiolo, sinaona, na Isiolo na hii ya Lang'ata, unaona.
Yes.
So tukaja tukaenda hizo game za jeshi, sinaona, ukaenda pale tukachukua wachezaji wa karibu 50, wakaja wakaikwa camp pale Air Force. So hapo ndio nilianza kuwa trainia, sinaona. So Ulinzi nimeenda nikirudi, zile timu nimekuwa nikienda nikirudi, Ulinzi na KCB, hizo zimekuwa kama timu zangu. So nikipata plan, because zilikuwa zilipi vizuri, sinaona, hata KCB despite ilikuwa bank ilikuwa ilipi, not like now. Right now KCB wanalipa, wanalipa ila ndefu, yaani walibadilika because walikuja, unajua ukiangalia history ya KCB, because mimi nakwambia nilipokuwa national team saa ingine wakiti hivi nacheka, au wote ni wachezaji wangu, because walikuwa wakitoka KCB wakienda Tusker, wakienda Mumias, wakienda Gor, wakienda FC.
Oh, sasa wanalipa lakini hela ndefu eh? Walikuja kujua thamani ya mpira.
So wakiitwa national team wote ni kama wachezaji, mimi ndio nimewacoach kuanzia udogoni wao. Sinaona? So ilikuwa hawalipwi, tulikuwa tunalipwa kama fair. Ilikuwa hakuna mshahara. Because wanasema hii football ni kama recreation. Iko supposed to wafanyikazi wamechoka choka waende waka, so wakuwa wanaichukulia kama ni business ama ni kwa watu wako kazi. So until baadaye, sinaona, baadaye ndio sasa unajua management ina change na yule mtu anakuja anaanza kuambia ona watu fulani wanalipwa, that's why they are doing well.
Zamani yes.
Because sasa sisi ilikuwa position yetu ni number 10, number 8, Number 12 hivyo inarana hapo. Ona, lakini wakaambia hii timu inaweza chukua hata kikombe ikiwa wachezaji wao hawatatoka toka, because every time wachezaji saba wanatoka, lazima mrecruit wengine, na ukimrecruit huyo hana experience, hana nini, so game za kwanza mnazipoteza. Mimi nikikwambia wachezaji wengi walikuwa wanatupoteza namna hiyo, yani first leg tunakuwa na point kidogo sana because wachezaji hawana experience. Sasa ona nikimchukua mtu kama Collins, Collins alikuwa na kitu kama 16 years, alikuwa mdogo, Gatuso ni mdogo, lakini unamwangalia unamuona na ile ghera, ni mtu ana fight, anataka kucheza, sinaona tunamweka pale.
Collins Gatuso.
So by the time again ile experience, first leg yote mistakes nyingine anafanya, msengine very hard kwa mafaula anafanya ndani ya box ama karibu ya box. Ona kuna teams ambazo wana good specialist wa kupiga ma free kick, tunapigwa bao na vitu kama hizo, sinaona such kind of a thing, sinaona maybe yellow card, yellow card ya pili tunacheza watu 10. So unaona tunakuwa na wachezaji ambao hawana experience kwanza, and then ushamold sasa akawa yuko sawa, pap ameenda Tusker. Sasa ile sasa ameanza kuonekana yuko sawa mpaka anaitwa national team, then ameenda timu nyingine because kwanza analipwa, kisha ile asha gain experience, sasa is a good player. So timu nyingi hizi ndogo zina hizo, if you don't pay your players well, 100% first leg, second leg wameenda.
Wataondoka. Pia naona ulishinda Transparency Cup na hata hiyo KCB, hata Ulinzi, yes.
Ndio unaona timu nyingi second leg hazifanyagi vizuri. Na Ulinzi kama Headache Super Cup, yes.
Aha.
Sinaona hizo pia ilitusaidia. Tulicheza na Gor mara nne hiyo Headache Cup. Ona tulicheza nao Nairobi, game haikuisha na tulikuwa tuna lead. Tukaenda Nakuru, game haikuisha. Tukaenda Eldoret, game haikuisha. Ikarudi tena Nairobi, bado tukawafunga, wakakubali.
Yeah. Na pia Coastal Union angalau Tanzania pale naona uliingia.
Yes, unaona huko Coastal Union pia nilienda. Coastal Union walikuwa wameamini na wa ma ex Yanga, ex Simba, nini hao wachezaji wa timu kubwa kubwa ndio wanaweka pale. So mimi nilipokwenda nikaangalia attitude zao, sinaona, and then walikuwa wajalipwa, so attitude zao zilikuwa very poor. So nikashikana na huyu coach wa wanawake sasa anaitwa Shime, sinaona, Bakari Shime.
Bakari Shime.
Nikashika, alikuwa kwa yeye ni coach wa academy fulani inaitwa Eagle, sinaona.
Bakari Shime.
So nikaenda tukawa ndio marafiki, tuwazungumza, akanieleza, nikawaita hiyo timu yake, tukacheza nao mara mbili, nikaona ni mavijana wazuri wazuri sana. Nikaja nikamwambia official moja, mimi sitaki hao wakubwa wakubwa. Ona hao wakubwa mmewaleta wanatosha, msiongezee wengine, wacha tuongezee hawa mavijana. So nikachukua kutoka Eagle, nikachukua kutoka Simba, kutoka Yanga, wale ma under 20 tukawaleta pale kina Uhuru, sinaona, ambao wao wote walienda national team, sinaona. Mimi nakwambia wiki ya kwanza ligi imeanza, tumecheza game ya kwanza, ya pili na ya tatu ni Simba na Yanga. Wote hizo timu tatu ziliwacha point hapo. Watu sasa hapo ndio sasa walijua Shedu ni nani kule. Yaani
Wakaya wagosi wanajiita wenyewe hapo.
hata wenyewe hawakuamini, wakiona wale watoto wajua hapa tukipigwa kidogo tatu. Wenyewe walikuwa hawana confidence na timu yao, wanaona huyu kocha ameweka watoto sana. Ona ama experience ndio ongezana na hiyo kitu. Lakini mimi nilikuwa nawaamini because ni walikuwa wanajituma na wanataka kila mtoto yule ukisikia anataka kucheza hiyo game ya Gor ya Simba na Yanga. So ana ile hamu, he wants to perform, kajua hii ndio spirit nataka. Sinaona, na kweli ilitusucceed. Wote tuliwapiga within one week. Sinaona timu zote hizo mbili. So ilikuja juu sana.
Na hiyo same spirit ndio naona uliingia nao Bandari around 2011 2012 wakapanda ligi.
Si ndio? Wakiwe
Maanake waliumia kwa muda mrefu, Coastal Union ilipotea, ikaja sasa hii Bandari ambayo tuko nayo kwa sasa.
kabisa kabisa. Bandari moja, mimi nikiingia Bandari wambakisha game tatu kwanza, na chance zao zilikuwa haziko kabisa.
Du.
Ona, because hizo timu zingine pia zinacheza, hata tukishinda zetu na zile timu tunashindana nao zishinde, chance yetu inafanya nini? Na hivyo ndio ilikuwa, tulishinda hizo game zetu, lakini na wale pia tunashindana nao ilikuwa ni City Stars, nao pia wakashinda game zao, wao wakabaki, si tukatoka. Lakini tukaketi chini tukazungumza na wachezaji, sinaona I say mtu asitoke. Ona uzuri Bandari walikuwa wanalipa, so wachezaji wakavumilia. Mimi nakwambia tulipiga game, yani by the time tunabakisha ligi zimebaki game 7, si tusha qualify, tusharudi Premier. Sinaona hiyo Premier hiyo mwaka tulicheza kweli kweli, timu ilikuwa vizuri kweli kweli, lakini tena ndio nikapata injury ya mguu sasa.
Tena again ikawa.
Actually hiyo ndio ilinitoa kwa ball, because baada hapo ni maoperation baada ya operation, sikurudi tena kwa ball.
Na sasa katika hizo operation ni makocha, wachezaji, ni klabu zinatakana zihusike ama wakati na timu ya taifa, unajua hapo?
Wajua sisi, wacha nikwambie, biggest problem sisi tulikuwa tuna sign ma contract blindly.
Tulikuwa na ujinga fulani mpaka kesho.
Mpaka leo.
It is true. Wajua wachezaji anaangalia tu mshahara, akiona iko sawa, ashaambiwa tutakulipa 70,000, na ametoka timu ya chini.
Kidogo tu.